Kama ndo mmeenda nyingi 40.
Halafu nikakufahamisha kwamba inapanda na kushuka.
Sasa leo sasa hivi saa 5 mimi nimekaa hapo koani nilizohesabu mie toka huo muda wa saa 3:30 gari 34, lakini hapa taarifa iliyopo zishatoka 70 na kitu saa 5.
Na nusu dakika 9.
Maana yake nini? Mpaka kufikia saa 10 zitakuwa 150 hizo.
Mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis ameshtushwa na jambo linaloendelea katika shimo la mchanga Mwira Pongwe baada ya kufanya ziara ya ghafla na kwa muda aliokaa barabarani kubaini gari 70 kwa muda wa masaa 5 yanatoa mchanga katika eneo hilo. Akizungumza na msimamizi wa eneo hilo na kuhofia usalama wa barabara hiyo na kusema kuwa itabidi kuweka utaratibu maalum wa tripu za magari katika eneo hilo ili kuepuka athari za barabara hiyo.
Utaratibu huu barabara tutazivuruga siku zote, kwa sababu angalia hizo tani 10 zinazotoka hizo zinapita kwenye barabara hiyo. Sasa hivi inaendelea kujengwa, lakini hata ikikamilika kesho kwa tani zinazotoka hapa kwa siku, ina maana hiyo barabara hatutoitunza wala hatutoimudu, kwamba kwa siku moja trip 150. Lakini la pili, kuna utamaduni mpya ulioanzishwa wa kutoa kifusi huku, na nyinyi hamjasema wala hamjaona kwamba hiyo ni athari, na tuna create matatizo mengine.
Mheshimiwa, hilo nishalizungumza.
Mnatoa hapa, wanaenda kumwaga kwenye mashamba, umeona eka za watu huko, kunafanywa uharibifu mpya.
Mheshimiwa, mimi hilo swala nimelikataza na wengi nimewaambia, lakini dereva
Kama mmelikataza, kama kweli mmelikataza, hawa wanaofanya hivyo wangekuja huku mngewanyima kifusi, ndio ingelikuwa kweli mmelikataza.
na mimi nimewaambia mtu atakayesafisha kwenye barabara, lakini sasa mimi huku niko peke yangu, atakayesimamia atasafisha kwenye nini barabara nini huku nitamwambia asije kufanya, asije kuchimba, asije kuchukua kifusi.
Sasa mie kama mmeshindwa leo, wewe una bosi wako, kwa nini usimwambie? Sasa mie gari za leo zote nakamata kifusi tunataifisha. Zipo barabara zinazojengwa huko zinazohitaji kifusi, lakini na wale wenye magari yale hapa kifusi mwisho kuja kuchukua.
Licha ya jambo hilo, lakini pia mkuu wa wilaya amekutana na vifungu kibao na magari yakiwa yanachota vifusi hivyo, jambo ambalo haliruhusiwi kwani ni uharibifu wa mazingira. Na Bi Hamida alichukua maamuzi haya dhidi ya magari hayo yaliyokuwa yanachota vifusi hivyo.
Mmeruhusiwa kwenda kuchukua kifusi, sawa, hatuna tatizo na hilo, kibali kimeruhusu, ndivyo. Lakini mmekuja hapa mnaanzisha utaratibu mpya.
Tuvione vibali. Ngoja samahani mheshimiwa, tusubiri vibali.
Yaani kesho hapa tutakuja ukuta rundo,
K, angalia vibali hizi gari tatu.
Ya huku tukipata nini taarifa tunamfukuza.
kwa sababu hayo yote yangefanywa huku. Sasa hivi hapo tushapishana na gari ngapi zinofanya hivi?
Pale pana 4 na hapa 2. 6.
Lakini kuna chungu tumezikuta njiani pale, wale vijana wamefanya ondo kiwanda sasa cha kusafishia kifusi kuweka mchanga. Kesho na kesho kutwa shamba zima lile litajaa. Lakini nyie mmenyamaza, mnaona kuhesabu huku tu vitabu vinavyotoka.
Mheshimiwa nalizungumza. Mheshimiwa ile mimi nalizungumza.
Halijazungumzwa kwa sababu ungelileta wilayani, kama we huliwezi, mngelileta kwa mkurugenzi huyo hapa kwamba tumetokewa na tatizo hili. Mimi leo nishakamata gari 6 zile zinofanya hivyo na tunazinyima nini ya kuchukua kifusi hapa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, haya yote yanafanyika ni kwa lengo la kuiweka nchi yetu katika utaratibu unaotakiwa na kufuata sheria na kanuni za nchi, lakini pia kujiwekea mazingira ambayo ni salama. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.